Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi na neema ya Mungu imetukusanyisha tena pamoja. Neema ya Mungu imetukusanyisha tena pamoja. Ninamshukuru Mungu kwa upendeleo huu. Ninamshukuru Mungu kwa uhai wako, kwa kuwa amekuweka hai mpaka leo upate kuusikia ujumbe huu. Ninamshukuru Mungu. Tuna ibada ya maombi na kwa ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia kwa wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ujumbe unapokufikia, ujue kwamba haujakufikia kwa bahati mbaya. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Ni neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Mimi ni chombo tu. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu aliye hai na katika neno lake. Bwana Yesu apewe sifa, ambalo neno lake latosha kukuokoa wewe mwanadamu. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia unasema ya kwamba na kila amwaminie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hataaibika, hatoaibika, hautaaibika. Kila anayemwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hataaibika. Bwana Yesu apewe sifa. Nitafungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante, umetupa nafasi, hakika umetupa nafasi. E Mungu, niseme nini kwa uhai tulio nao, kwa uhai wangu na uhai wa watoto wako wa Bwana. Umewakinga na hatari zote za mwilini na za rohoni, kwa kuwa Bwana unawapenda, unawapenda upeo Bwana, na zaidi ya yote umewapa nafasi hii Bwana ya kuusikia ujumbe huu, ya kuusikia ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wako. Baba, mimi naiona neema yako juu yao, naiona neema yako iliyozidi, neema yako iliyozidi dhambi, neema yako iliyozidi uovu, neema yako Yesu iliyozidi ubaya, neema yako Bwana ndio ambayo ninaiona sasa juu ya kanisa lako. Nami Mungu nakushukuru sana sana sana. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumekusanyika. Jinsi tulivyo Bwana ndivyo tunavyokuja kwako Bwana. Tunakusihi kwa wingi wa huruma na rehema zako, umpokee kila mmoja wetu Baba. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, umeifungua mioyo yako, umefungua mikono yako yenye alama katikati, ishara ya kutupenda sisi wanadamu, na unaita unasema ya kwamba tuje kwako, tuje kwako Bwana, tuje kwako. Umesema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo. Umesema Bwana, na mimi Yesu nitawapumzisha. Umesema kwa kinywa chako Bwana. Baba, asante kwa ajili ya nafasi hii. Mungu nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Ninasukumwa kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii, kwa maana ninajua ni nafasi ya upendeleo machoni pako Bwana. Ninajua ni nafasi ya upendeleo Bwana, si kwamba sisi ni wema kuliko wengine, bali Mungu na makusudi na maisha yetu. Na kushukuru kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu. Baba, nakusihi rehema zako na neema yako zikamguse kila mmoja sasa Bwana. Baba, asante. Andaa mioyo yetu, Roho Mtakatifu wa Mungu, andaa akili zetu, fikra zetu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamuru ufahamu wetu mtii Kristo kwa jina la Yesu. Kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ndani na nje ya ibada hii, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninainyamazisha kimya kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu ninalitenga kanisa la Bwana na elimu hizo kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na nguvu zako na uweza wako Bwana. Baba, vuna nafsi ambayo kila ulioikusudia kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. Roho wa Mungu, nguvu zako zikateketeze kila roho ya upinzani iliyojiinua, inayojiinua na itakayojiinua, kila roho inayopinga ufalme wa Mungu. Nguvu zako sasa, Roho Mtakatifu wa Bwana, zikapate kushindana na hiyo roho sasa, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajiachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu wa Mungu, tufinyange kwa mikono ya damu ya Yesu, tuatamie kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, finyanga ufahamu wetu, akili zetu, tupate kuelewa maandiko kwa jina lako takatifu Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, nijalie mtumishi wako neema yako na ujasiri wa kulinena neno lako katika hekima yote na ujasiri wote na ufahamu wa Kristo mwana wa Mungu Aliye hai. Baba, nasema asante. Ninaachilia damu ya Yesu kila mahali ibada inapopita, neno linapopita, kwa jina la Yesu Kristo linapita kwa mamlaka kuu ya damu ya Yesu. Hakuna falme yote ya giza, nguvu yote ya giza, mamlaka yote ya giza itakayoweza kugusa kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia kupitia ibada hii, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Malaika wa Mungu ninawaalika, malaika wa mavuno, malaika wa mavuno, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Malaika wa Mungu, mkasikie pamoja na sisi neno hili na mkapate kuvuna nafsi za Bwana kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye Biblia zetu, kwenye masikio yetu ninayapaka damu ya Yesu, mioyo yetu, malango yake ninayapaka damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nafsi zetu na vilindi vyake ni damu ya Yesu. Baba, asante. Asante Bwana, miili yetu, mifupa yetu ikapokee neno la Mungu. Uzima wako Baba uko kwenye neno lako, katika jina la Yesu. Amen. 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 Libarikiwe neno hili la uzima wa milele, pembe zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa milele. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Tusiwe wagumu tena, wanadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yo. Tusiwe wagumu tena, wanadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kila amwaminie Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hatoaibika. Na yoyote unayesikia au unayesoma ujumbe huu haujakufikia kwa bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na huu ni ujumbe, sipo hapa kufundisha, bali ninakupa ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia kutoka kwenye neno lake. Ujumbe, sio somo, ni ujumbe. Kwa hiyo sitafafanua sana. Ile neema ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia itufundishe, itakuwa inakufundisha ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu katika Warumi 10 ule mstari wa 9 mpaka wa 13, neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatahayarika. Na watu wote tuseme amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ni Bwana, yaani pale kinywa chako kinapokiri ya kwamba Yesu ni Bwana, hiyo hatua ya kwanza. Alafu moyoni mwako ukaamini moyoni mwako ya kuwa Mungu Baba alimfufua katika wafu. Unaamini ya kwamba Yesu alikuja akafa na Mungu Baba alimfufua katika wafu, utaokoka. Utaokoka. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Sasa utaelewa kwa nini shetani anawafumba watu, anawapa upofu wa macho na wa kiroho na wa masikio, wasiamini kwamba Yesu Kristo amekufa na amefufuka. Wapo wengi wanachopinga hichi kitu kwa sababu hii, kwa sababu anajua akiwafumbua, wakifunguka wataokoka, wataokolewa kutoka kwenye hilo shimo la umauti, kutoka kwenye kuzimu wataokolewa.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, unaamini ya kwamba Yesu amefufuka katika wafu, Mungu Baba amemfufua, Yesu yu hai, utaokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakumbuka hii vita toka Yesu alipofufuka katika wafu ilianzia pale. Shetani alikuwa anakazana, na ndio maana wale makuhani wale wakuu wakawa wanasema, wakawapa watu pesa wawaambie, hii imeandikwa kwenye Biblia, wawaambie watu kwamba Yesu kaibiwa na wanafunzi wake, hajafufuka. Kwa hiyo shetani alikuwa anapinga wewe, anapinga hichi kitu ya kwamba wewe mwanadamu usipate kuokolewa na nguvu za Mungu. Na mpaka leo ukiwa huamini hichi kitu, ukiwa huamini moyoni mwako, huwezi kuokoka. Lakini ukishafunguliwa ukaamini ya kwamba Mungu Baba alimfufua katika wafu, Yesu amekuja duniani, ameishi, amekufa na kufufuka kwa ajili yako, Mungu Baba amemfufua katika wafu, na ukamkiri Yesu kwamba ni Bwana wako na Mwokozi wa maisha yako, unaokoka. Na neno la Mungu linaniambia, linatoa sababu, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa hiyo vile unavyoamini unahesabiwa haki na Mungu. Amen. Sio na wanadamu, na Mungu. Alafu neno la Mungu linaniambia na kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. Kwa hiyo unaamini, ukishaamini unakiri, unatamka, ukishatamka, ukishakiri, wokovu umeingia kwenye maisha yako. Na neno la Mungu linasema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata aibika, hata tayarika. Heri yule anayesikia leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Mathayo 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, nitasoma andiko hili lingine. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu, sema kila mtu, sema kila mtu, sema tena kila mtu, ukiwemo wewe unayesikia. Hapa hakuna kabila wala lugha wala jamaa wala taifa wala kigrupu. Kila mtu, ili kila mtu amwaminie asipotee. Hutaki kupotea, amini. Mwamini Yesu. Neno la Mungu linasema bali awe na uzima wa milele. Na linaendelea kusema ya kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mungu amemtuma mwanaye Yesu Kristo ulimwenguni ili ulimwengu, sema ulimwengu, ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo ni msalaba ni kwa kila aaminie. Wokovu ni kwa kila aaminie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wokovu si wa dini fulani, si wa dhehebu fulani, si wa tabaka fulani. Msalaba, wokovu ni kwa kila aaminie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amwaminie Yesu, neno la Mungu linasema hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Yaani usipoamini na unaishi leo hii, tayari hukumu inakuwa unatembea na hukumu juu yako. Asiyeamini amekwisha hukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitarudia tena kusoma maandiko haya. Yohana 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Neno la Mungu linatuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata, yani aliupenda kiasi cha kwamba ile hata, yani kiasi cha kwamba upendo ule akamtoa mwanaye wa pekee. Alafu neno la Mungu linasema ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unautaka uzima wa milele, muamini Yesu. Hutaki kupotea, muamini Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana Mungu hakumtuma mwanaye Ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ni jinsi gani pendo la Mungu lilivyokuwa. Amemtuma mwanaye, sio kwamba tupate kuhukumiwa, hapana, ili tupate kuokolewa katika yeye. Na neno la Mungu linasema amwaminie Yesu hahukumiwi. Wote tuseme amwaminie Yesu, neno la Mungu limeandika wazi wazi, hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wapendwa, Roho Mtakatifu wa Mungu amenituma nikwambie ujumbe huu. Mungu anakupenda kiasi cha kwamba amemtoa mwanaye wa pekee ili afe kwa ajili yako. Anachotaka kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Lakini neno la Mungu linatuambia hapo hapo ya kwamba amwaminie Yesu hahukumiwi, na asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Hukumu inakaa juu yako wewe ambaye hauamini, kwa sababu haukuliamini jina la mwana wa Mungu wa pekee. Na ile neno tulianza kusoma linasema ya kwamba unaamini moyoni mwako ya kwamba Yesu alikuja, akaishi, akafa na Mungu Baba akamfufua katika wafu, yu hai, na unamkiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Na Mwokozi wa maisha yako ni Bwana, unapata wokovu. Hilo tu linakuletea wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Waebrania 3 mstari wa 15 namalizia na neno hili. Leo kama mtasikia sauti yake, asema Bwana, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa hiyo kama upo mmoja wa watu ambao wamepata neema ya kuisikia sauti hii, sio sauti yangu mimi, sauti hii ya neno hili ambalo nimekusomea, ambalo tumelisoma leo, Waebrania 3:15 inatuambia leo kama mtaisikia sauti yake leo, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwanadamu, niko hapa kukwambia Mungu Baba amekukusudia wokovu, amekukusudia uokoke. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili yako, bali kwa ajili ya shetani na mawakala wake. Ila shetani anachofanya, anataka muingie wote. Yesu anachofanya, amekuja kukuzuia wewe usipate udanganyifu huu wa uharibifu wa kuingia jehanamu. Basi leo hii unaposikia sauti ya neno lake, usifanye mgumu moyo wako. Na kumbuka, wakati wa wokovu uliokubalika ni sasa. Ndivyo neno la Mungu linavyotuambia katika ile Warumi 2, samani, Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 2, neno la Mungu linatuambia basi leo hii unaposikia sauti ya neno lake usifanye mgumu moyo wako. Na neno la Mungu linasema kumbuka, wakati wa wokovu uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo, sio kesho. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu bado ipo leo. Lakini ipo siku hii neema tutaitafuta, itatafutwa, haitokuwepo. Kwa wale walioikataa katika kipindi hiki, ndio maana unasikia hichi kipindi ni cha neema. Yaani Mungu anakustahilisha kupokea kitu ambacho hukustahili, kupokea wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana, ambao haujaufanyia kazi, amefanyia kazi yeye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hili ndilo neno na huu ndio ujumbe ambao Roho Mtakatifu amenipa nikupe. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye maombi, nitaimba tena ule mwimbo nilioimba pale mwanzo. Amen. Nitaimba mwimbo huu kwa sababu mwimbo huu ni mwimbo uliojaa pia maombi. Ninaomba kwa wimbo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa jina la Yesu nakwenda kuimba wimbo huu. Libarikiwe neno hili la uzima wa milele. Libarikiwe neno hili la uzima wa milele. Pembe zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa milele. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Tusiwe wagumu tena, wanadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yo. Tusiwe wagumu tena, wanadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yo. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Oh, tusiwe wagumu tena, wanadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yo. Tusiwe wagumu tena, wanadamu sikieni. Tusiwe wagumu ndugu zangu, tuko safarini yo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu atusaidie tusiwe wagumu tena. Mungu atusaidie tusiwe wagumu tena. Tujue ya kwamba tunapolala, tunapoamka, tunakaa kwenye viti vyetu vya ofisini, tunatembea kwenye mabasi, tumesimama, tunakaa, tuna mazungumzo na watu, tujue ya kwamba tuko safarini. Tunakula vizuri, tujue ya kwamba tuko safarini. Haijalishi ni kipi tunachokifanya, tunazaa watoto, lakini tuko safarini, hatujafika bado. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa neno hili likaponye nafsi. Kama we uko tayari kumwamini huyu Yesu ambaye nimekuambia habari zake, ya kwamba ukimwamini unapata wokovu. Amen. Ukimwamini na kumkiri unapata wokovu. Kama uko tayari, unamaanisha ndani ya moyo wako umesukumwa. Usifanye mgumu moyo wako. Kwa hiyo atakayefanya mgumu ni wewe. Ndio maana neno la Mungu linasema msifanye migumu mioyo yenu, kwa sababu unapolisikia hili neno, neema ya Mungu inaingia kazini. Sasa hapa shetani anakuwa hana nguvu tena, kwa sababu neema ya Mungu iwaokoa wanadamu imefunuliwa kwako. Nafsi yako sasa, moyo wako usiwe mgumu. Na ndio maana neno la Mungu linasema leo hii kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Ingekuwa ni shetani, neno la Mungu lingesema shetani asifanye migumu mioyo yenu, lakini hapa linazungumzia sisi sasa. Sasa hivi ni wewe. Na ndio maana usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Hii wokovu ni wa binafsi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama uko tayari kumwamini Yesu na kumkiri ili upate wokovu, karibu maombi haya. Amen. Shika kwenye moyo wako kama ishara ya kuyasarenda maisha yako kwa Mungu aliye hai. Tamka kwa imani. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimezisikia habari zako ya kwamba unaokoa na ya kwamba wewe ndiwe njia ya uzima wa milele, na ya kwamba hakuna mtu anayeweza kupata uzima wa milele bila kupitia njia yako Yesu, ambao ni wewe njia ya uzima wa milele. Leo hii Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi, jitaje jina, nimekuwa mwenye dhambi, ninatubu kwako. Ninakuomba Baba unisamehe. Unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote nilioufanya mbele zako kwa kujua na kwa kutokujua. Ninachojua ni jambo moja tu. Baba, mimi mwenye dhambi nimekukosea wewe.
Nimekukosea Baba wa mbinguni, ninaomba rehema zako na neema yako. Unisamehe sasa. Ninatubu Baba, unisamehe sasa. Na kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya unioshe, unisafishe. Damu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu unisafishe nayo sasa Bwana Yesu. Ninakuomba Bwana Yesu, usafishe maisha yangu yote, usafishe nafsi yangu, usafishe moyo wangu, usafishe roho yangu, usafishe dhamira yangu, na usafishe njia zangu zote. Usafishe mawazo yangu kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Ninakuamini Bwana Yesu na kukukiri leo hii kwa kinywa changu na kukufungulia moyo wangu kukupokea wewe Yesu kama Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu na mfalme wangu na mkombozi wangu na Mungu wangu na njia yangu ya uzima wa milele. Bwana Yesu, ninaamini leo hii kwa moyo wangu kabisa. Ulikuja duniani ukaishi, ukafa, na Mungu Baba akakufufua katika wafu. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu uliyemwaga damu yako msalabani ili mimi nipone, ili mimi niishi. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai, na ninakufungulia kila mlango wa maisha yangu. Ninakukaribisha Bwana Yesu. Umesema kwenye neno lako, nabisha hodi, kila anayekufungulia mlango utaingia na kufanya makao ndani yake. Bwana Yesu, ninakufungulia wewe mlango wa maisha yangu. Ingia unitawale Bwana Yesu, niwe mali yako milele. Ninakuomba Bwana Yesu, unitakase na unibatize kwa Roho wako Mtakatifu na kunifanya upya ndani yako. Asante kwa kuniokoa na kuingia ndani yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, maana kwa moyo nimeamini, kwa kinywa nimekiri, nimepata wokovu sawasawa na neno lako hili Bwana ulilosema nami. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikuishie wewe Mungu Baba na kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, jaa ndani yangu sasa. Bwana Yesu, nibatize kwa Roho wako Mtakatifu na unijaze Roho wako Mtakatifu kwa jina la Yesu, na kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu, na kupokea Roho wa Mungu, na kupokea Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ninakuomba unisaidie kushinda yote ya dunia hii na unisaidie kukaa kwenye nafasi Mungu aliyonikusudia tangu mwanzo na kulitimiza kusudi la Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, katika jina la Yesu nimeomba na kupokea. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee. Baba, nasema asante kwa ajili ya mbegu hii. Mbegu hii Roho Mtakatifu wa Mungu umeipanda mwenyewe kwa ajili ya utukufu wako, kwa maana ni wewe unayemfunua Kristo maishani mwetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa malaika zako wa mavuno ambao Baba wanavuna sasa. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa nguvu zako sasa zilizoingia ndani ya watoto wako zenye kuteketeza na kuharibu kazi zote za ule mwovu adui shetani. Zinaharibika zote sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa nguvu zako zenye kuwatenga watoto wako na umauti wa kila aina, na laana zote zinafutika sasa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu zako Baba inatenga sasa giza lote linatengwa sasa, giza na nuru vinatengwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nuru ni wewe Kristo ulioingia ndani ya maisha ya watoto wako. Imeandikwa katika Yohana 1:1-5, ile nuru ya Kristo. Nuru ni Kristo Yesu unayeng'aa gizani, na giza halitatuweza kamwe. Giza halitowaweza kamwe watoto wako wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, mbegu hii Baba ninaifunika kwa damu ya Yesu, na neno hili Bwana limepandika katika udongo ulio mzuri, linazaa sana kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu kwa kuufunua ujumbe huu kwa wakati ambao Bwana umeukusudia wewe. Nami Baba ninaachilia damu ya Yesu juu ya ibada hii, nikiifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, Roho Mtakatifu wa Mungu, weka kiu ya neno lako ndani ya watoto wako, weka mizizi ya neno lako ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Neno la Mungu lidumu ndani yao katika hekima yote ya Kristo, katika jina la Yesu ninawaombea Bwana. Neno lako lidumu ndani yao Bwana, kusiwe na udanganyifu wote utakaopita kwenye maisha yao, bali neno lako likapanchi huo udanganyifu siku zote za maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu wa uponyaji ukadhihirike sasa juu ya wagonjwa wote, juu ya wagonjwa wote ukadhihirike. Roho Mtakatifu wa Mungu, ingia na uzima wako. Yesu Mungu, ingia na uzima wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa hapo sio mahali pako tena. Hawa ni wa Yesu, uzima wa milele uko ndani yao, uzima wa Mungu uko ndani yao. Roho ya magonjwa na umauti, achia, ondoka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Kutana na moto, moto wa Roho Mtakatifu. Huo ndio moto unaofukuza magonjwa, unafukuza laana, balaa, mikosi. Huo ndio moto unaotenga giza na nuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Moto wa Roho Mtakatifu unafufua kazi ya Mungu maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Misingi ya damu ya Yesu, misingi ya maisha yako ikaingia damu ya Yesu sasa. Damu ya Yesu kwenye misingi ya maisha yako. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu unapita sasa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hatua zako, damu ya Yesu kwenye hatima ya maisha yako. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Nataka ufunguke kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu. Nataka utakasike kwa jina la Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu. Ukatengwe na mabaya yote kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Ninakutenga na mabaya yote kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kupita. Pita kwenye kanisa lako. Chunguza, chunguza Bwana. Fanya check up Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho wa rehema, Roho wa neema, pita na rehema zako na neema yako kwenye misingi ya wazazi wao, kwenye misingi ya mabibi na mababu zao. Msamaha wa damu yako Baba juu ya ibada za miungu, msamaha wa damu yako Baba juu ya ibada zozote zilizofungulia mlango zikawaingiza watoto wako kwenye ibada za miungu, zikawaingiza kwenye mizimu. Roho Mtakatifu wa Mungu, pita na nguvu zako sasa. Nguvu iliyomfufua Kristo msalabani ikafufue kanisa lako sasa, ikafufue kusudi la Mungu sasa, kwa jina la Yesu Kristo, ikamdhihirishe Kristo katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, pita, pita Baba, pita na uweza wako Bwana, pita kwenye hatima za maisha yao. Roho Mtakatifu wa Mungu, wameanza safari na wewe Bwana. Baba, umesema anayekuja kwako Yesu hutamtupa nje kamwe, wala hutoacha adui amtoe kwenye mikono yako. Ni pendo la namna gani hili Baba? Sante Roho wa Bwana, kwa kuwa Mungu upo kuliangalia neno lako upate kulitimiza. Nami nakushukuru kwa kuwa limetimia. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu na kuikabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu mwenye kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, sawa sawa na Warumi 8:26. Bwana Roho Mtakatifu wa Mungu unatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, sawa sawa na neno hili 26 na kuendelea. Sante Roho Mtakatifu, nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, Kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumeomba kwa imani na kupokea kwa utukufu wa Mungu. Tunaushangilia wokovu wako Bwana. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Neno la msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu za Mungu, lakini kwa wengine neno la Mungu linasema ni neno ambalo la upumbavu, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu inayotuokoa, inatuokoa. Nguvu ya Mungu inayotuokoa, neno la msalaba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, nasema asante. Asante kwa kila mmoja aliyesema ndio kwako. Yote ni kwa utukufu wako, na kila sifa na utukufu na shukrani Baba zinarudi kwako. Zinarudi kwako mtakatifu wa watakatifu, zinarudi kwako Mungu wa miungu, zinarudi kwako mfalme wa falme, zinarudi kwako muumba wa mbingu na nchi, zinarudi kwako uliyetukusudia uzima wa milele tangu mwanzo, zinarudi kwako Baba uliyemtuma mwanao kuja kutuokoa sisi wanadamu. Sifa, utukufu na shukrani zinarudi kwako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Dumu katika neno la Mungu, na Mungu Baba akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Na ukiwa umefanya maombi haya, umempokea Kristo, angalia sehemu ambavyo kuna malisho ya neno la Mungu ya wokovu, hapo ukapate neno la Mungu. Na kama Mungu akupa kibali, karibu pia tuungane na sisi kujifunza neno la Mungu, ukue kiroho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama kuna sehemu yoyote karibu ambayo unaweza kwenda kuabudu, unaweza kwenda kuabudu ukajumuika na wale ambao wameokoka, wamempokea Kristo, kajumuike nao. Mungu akubariki sana. Mungu akuongoze katika maamuzi ya kufanya kwenda ni wapi ukapate kuabudu. Mungu akuongoze. Kwa hiyo ingia kwenye maombi, mwambie Bwana Yesu, nioneshe mahali sahihi. Amen. Mungu akubariki sana, na Roho Mtakatifu aliye mwaminifu atakuonyesha. Na mimi ninaendelea kukuombea, damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu. Amen.